Zinaweza kutuambia zinapatikana wapi? Tunataka tusikie kutoka kwenu, mnalizungumziaje swala la upatikanaji wa nazi kwa sasa, na labda na ushauri wenu kama mnao.
Tumeuliza masuala manne. Swala la kwanza ni bei ya nazi sokoni. Hapa sokoni kuna nazi za aina mbili. Kuna nazi ya Zanzibar, kuna nazi ya Tanganyika au ya Mafia au ya Tanga. Nazi ya Zanzibar asubuhi ndo soko la determine bei lenyewe kwa mujibu wa nazi ilivyoingizwa na mnada ukoje. Nazi ya Mafia ambayo ndo kama hii, sawa? Wakati ikifika hapa moja kwa moja, sawa? Kwa mujibu wa gharama ulivyoinunua na kufika hapa, wewe muuzaji ndio utasema nazi yangu mimi nauza bei fulani. Kwa mfano nazi hii hapa ni nazi kubwa ya Mafia, tunauza 1500, 1500, 1400, 1450. Ndogo yake ndo kama ile pale tunauza 1200, 1100. Lakini shamba tunatoaje? Shamba tunanunua 1000 iko Mafia. Kosa ya kusafirisha ni shilingi 180, shilingi 200. Umo muna mzima nazi moja. Na nazi mzima mbovu na zile ndogo ndogo kama za kupigia paka zile ziko wapi? Zile kama ile pale chini chini. Kwa hiyo ikifika hapa unajiuliza lazima niuzeje? Hiyo ndio bei ya nazi kwa mujibu wa bei.
Asubuhi ya leo, siku ya leo, hali ya nazi bei yetu ikoje? Lakini pia tupate kumlinganisha au tupate linganishi baina ya nazi ya Zanzibar na nazi ya Tanzania bara, alafu tuweze kuona kuna ushauri gani wenu na wananchi wanasemaje.
Haya. Leo asubuhi bei ya nazi ya Mafia ni 1500 jumla, na bei ya nazi ya Unguja ni 1500, 1700.
Ya Zanzibar imepanda bei sana,
Kwa sababu leo iliingia kidogo.
kwa hiyo mzigo ukiwa mkubwa, nazi ya Zanzibar inashuka bei
Determination ya kuingiza mzigo wa Zanzibar, wanaangalia kwenye banda likoje. Kama kwenye banda ya Mafia hamna, wakulima wataangua makoroma yao, wataanza kuwafuja. Lakini hata akifika pale huwezi kuligusa kwa bei yake, kwa sababu hakuna mbadala wake.
Kwa jina naitwa Hamisi Al-Khamis. Mimi ni mfanyabiashara wa nazi. Hapa nazi kama hii ya bara, kama hii tunauza 800, 850 mpaka 900 hapa kwa jumla.
hapa.
Msa mtemhumu kwenye nazi 100 ndio nazi 20 mbovu. Faida yetu sisi tunapata shilingi 100. Tunakuwa inakuwa tunaumia sana sio kwa chini. Kwanza idhibiti uletaji wa madafu. Sababu sasa hivi madafu mengi ndio nafanya nazi ya Unguja kwa haipo, imepotea kabisa. Ndipo kuna nazi Unguja na kidogo inakuwa nashuka bei. Lakini nazi Unguja hamna. Inakuwa madafu wezi wengi. Unaona?
1300 huko 1000 na 2000 kama.
Hii 2000 za hapa.
Za hapa.
Hizo unanunua kutoka sokoni? Sokoni. Soko gani unanunua?
Hizo unanunua wapi jumla? Sawa, wanaenda kununua kwa wakulima yani wanapiga cha juu tuseme. Wanauza tofauti na
Kwa hiyo ni utundu, si kwamba nazi kidogo, labda
nini? Ni utundu tu. Si hivyo. Ukienda sokoni nazi zipo. Lakini wale wananunua hapa, anaenda naye kuuza.
zinapita mikono mingi.
Inapita mikono mingi. Na ndio maana inakuwa inapanda. Kwa sababu hizo ukifika wanauza 1600.
Sawa,
Hiyo 1600. Nazi tatu. Hizo 1200.
hapa kwingine
Hiyo ukifika wanauza 1200.
unauza 1600, 1300, unaongeza shilingi 100 huko, unaongeza 400.
300. Huku unaongeza huko 1600. Ongeza 100. Kutokana kufidia kule.
Wewe unauza 2000 hapo, unauza 2000 hapo.
Kufidia zile kule.
Haya ndio hivyo nasema, wewe unauza 2000.
Kwa sababu zile kule utakuta nyingine zimo ndogo zile.
Sawa, ushaelewa?
Mfano hizi ushauziwa jumla. Wezi hizo ukauza 100. Itabidi uze 700
Hii 2000, hii 1000, 1300, 2000 ya Zanzibar.
na 300.
Wewe ushakununua nazi za Mafia ukauza nazi kama
Shai kununua kipindi lakini 1000 na si mbaya, nzuri.
nzuri, ni bora.
Bora hazina ubora zaidi, hazina ujazo ndani, ni nyepesi ndani za Mafia.
Za wapi hizo? Za Mafia.
Yaani ule ujazo wa ndani tofauti na za hapa. Kwa za hapa zinakuwa ziko juu zaidi.